Karibu, hii ni Mengi Simulizi na kuletea simulizi ya tajiri aliyedharau watu maskini, wagonjwa na hata walemavu. Mimi Mr. Mengi, aka Kisiki, niazime masikio yako. Naam.
Hapo zamani za kale, katika mji uliokuwa uking'aa kwa majengo marefu na barabara zilizopambwa kwa taa za kifahari, aliishi tajiri mmoja aliyeitwa Bwana Majivuno. Alikuwa na mali nyingi sana, nyumba kubwa zenye mabwawa ya kuogelea, magari ya kifahari, mashamba makubwa na akaunti za benki zilizojaa pesa. Lakini pamoja na utajiri wake wote, moyo wake ulikuwa maskini kupita maelezo. Bwana Majivuno aliwadharau sana watu maskini. Kila alipokutana nao barabarani, angewapuuza kana kwamba hawakuwepo. Ikiwa maskini angeomba msaada, angemjibu kwa maneno makali na ya kejeli. "Umaskini wenu ni kosa lenu wenyewe," alikuwa akisema kwa sauti ya dharau. Wakati mwingine alienda mbali zaidi kwa kuwatukana, kuwadhalilisha hadharani na hata kuwaamuru walinzi wake wawafukuze kama wanyama. Katika soko la mji, wafanyabiashara wadogo walimwogopa sana. Alikuwa akiwabughudhi kwa kuwatoza kodi zisizo na haki, kuwanyima haki zao na kutumia nguvu ya pesa zake kununua bidhaa kwa bei ya chini sana. Wajane, yatima na wazee walikuwa wakimlaumu moyoni mwao, lakini hawakuwa na pa kukimbilia. Machozi yao yalitiririka kimya kimya, yakipanda juu kama dua zisizo na sauti. Licha ya onyo kutoka kwa marafiki wachache waliobaki, Bwana Majivuno hakuwahi kusikiliza. Mshauri wake mkuu, mzee mwenye busara aliyeitwa Mzee Salum, alijaribu mara nyingi kumkumbusha, utajiri bila huruma ni kama nyumba iliyojengwa juu ya mchanga. Lakini Bwana Majivuno alimfukuza kazi akisema, "Huruma hainiongezei faida." Miaka ilipita na majivuno yake yakazidi kukua. Alianza kuwekeza pesa zake bila mpango, akidharau ushauri wa wataalamu. Aliwaajiri watu wasio waaminifu kwa sababu walimsifu na kumpa sifa tupu. Wafanyakazi wake waliishi kwa hofu, wakifanya kazi bila mshahara wa haki, huku Bwana Majivuno akiongeza mateso na vitisho. Siku moja, tetesi zilianza kuenea kuwa biashara zake zilikuwa zikiyumba. Benki zilianza kudai marejesho ya mikopo, washirika wake wakaanza kujitoa pole pole na masoko yakabadilika. Badala ya kujirekebisha, Bwana Majivuno aliwalaumu maskini na wafanyakazi wake, akiwatishia zaidi na kuwafukuza kazi bila malipo. Hatimaye, dhoruba ilifika. Kampuni zake kubwa zilianguka moja baada ya nyingine. Akaunti zake zilifungwa, mali zake zikataifishwa na nyumba zake zikapigwa mnada. Wale aliowahi kuwadharau walitazama kwa masikitiko, si kwa furaha, bali kwa maumivu ya kukumbuka mateso waliopitia mikononi mwake. Bwana Majivuno alijikuta akiwa hana makazi, hana marafiki na hana heshima. Alitembea mitaani akiwa amechoka na mwenye njaa, akiwatazama watu waliokuwa wakipita wakimpuuza kama alivyowahi kuwafanya wengine. Ndipo alipoanza kuelewa maana ya mateso aliyokuwa amesababisha. Siku moja, akiwa amekaa pembeni ya barabara, alikutana na mwanamke maskini aliyekuwa akigawa chakula kidogo alichokuwa nacho kwa watoto yatima. Mwanamke huyo alimpa kipande cha mkate bila kumjua. Kitendo hicho kidogo cha huruma kilimvunja moyo wake. Machozi yakamtoka na kwa mara ya kwanza katika maisha yake alijuta kwa dhati. Ingawa hakuweza kurudisha miaka ya maumivu aliyosababisha, Bwana Majivuno aliamua kubadilika. Alianza kusaidia wengine kadri alivyoweza, kutumia maneno ya faraja na kazi ndogondogo. Maisha yake hayakurudi kuwa ya utajiri, lakini moyo wake ulipata amani aliyokuwa hajawahi kuijua. Na hapo ndipo watu wa mji walijifunza somo kubwa. Utajiri wa kweli haupimiki kwa mali ulizonazo, bali kwa huruma na utu unaowaonyesha wengine.
Baada ya hapo, siku za Bwana Majivuno zilianza kuchukua mwelekeo mpya, japokuwa zilikuwa ngumu na za kujinyima. Alilala kwenye kibanda kidogo karibu na mto, akitegemea vibarua na msaada wa watu wema ili apate chakula. Kila asubuhi aliamka mapema, akitazama jua likichomoza, akijilaumu moyoni kwa yote aliyowahi kuyafanya.
Kila mwanga wa alfajiri ulimkumbusha fursa alizopoteza za kuwa binadamu mwema alipokuwa na uwezo. Watu wa mji hawakumsahau haraka. Wengine walimkwepa kwa hasira, wengine walimtazama kwa mshangao na wachache walimhurumia. Watoto waliokuwa wakicheza mitaani walimfahamu kama yule tajiri wa zamani aliyeporomoka. Kila alipoinamisha kichwa, alisikia maneno ya kejeli yaliyowahi kuwatamkia maskini yakimrudia akilini mwake kama mwangwi mchungu. Siku moja, alikutana tena na Mzee Salum, yule mshauri aliyemfukuza kazi kwa dharau. Mzee Salum alikuwa amechakaa, lakini uso wake bado ulionyesha utulivu. Bwana Majivuno alipomwona, alipiga magoti na kuomba msamaha. "Nilikuwa kipofu wa moyo," alisema kwa sauti ya kutetemeka. Mzee Salum alimnyanyua polepole na kusema, "Kila mtu hujaribiwa na mamlaka. Waliopotea wanaweza kurudi wakikubali kosa." Kuanzia siku hiyo, Mzee Salum alianza kumsaidia Bwana Majivuno kujijenga upya, sio kwa pesa, bali kwa maadili. Alimfundisha kuvumilia, kuheshimu kazi ndogo na kusikiliza maumivu ya wengine. Bwana Majivuno alianza kusaidia katika kituo cha watoto yatima, akifagia uwanja, kubeba maji na kusimulia hadithi za mafunzo aliyojifunza kwa gharama kubwa. Watu walipoona mabadiliko yake ya kweli, mioyo yao ilianza kulainika. Wafanyabiashara aliowahi kuwanyanyasa walimuona akibeba mizigo sokoni bila malalamiko. Wajane aliowahi kuwadharau walimuona akiwatembelea akiwaomba msamaha na kuwapa msaada mdogo aliyoweza kuupata. Hakutafuta sifa, alifanya yote kwa unyenyekevu. Miaka michache baadaye, mji ulipata changamoto kubwa. Ukame mkali uliwaathiri wengi. Chakula kilipungua na umasikini ukaongezeka. Bwana Majivuno, akitumia uzoefu wake wa zamani wa biashara, alipendekeza njia rahisi za kugawana rasilimali kwa haki. Kwa mara ya kwanza, watu walimsikiliza. Si kwa sababu ya utajiri, bali kwa sababu waliona uaminifu na toba ya kweli. Hatua kwa hatua, mji ulianza kuimarika. Bwana Majivuno hakurudia kuwa tajiri, lakini alipata heshima ambayo pesa haziwezi kununua. Alifariki miaka mingi baadaye akiwa mtu wa kawaida, lakini jina lake lilibaki kama onyo na funzo. Wazee wa mji walikuwa wakiwasimulia vijana hadithi yake wakisema, "Angalia alikotoka na alikofikia. Utajiri ukikosa huruma huleta maangamizi, lakini toba ya kweli hujenga hata yaliyobomoka." Na hivyo hadithi ya Bwana Majivuno ikawa mwanga kwa vizazi, ikikumbusha kwamba nguvu, mali na hadhi ni za muda, lakini utu, huruma na haki hudumu milele.
Lakini hadithi ya Bwana Majivuno haikuishia hapo. Kwa maana matunda ya mabadiliko yake yaliendelea kuonekana hata baada ya kifo chake. Baada ya kufariki kwake, watu wa mji walikusanyika kwa mshangao. Hakukuwa na majengo ya kifahari wala maandamano makubwa, lakini kulikuwa na machozi ya kweli. Watoto yatima aliohudumia walilia kama wamepoteza baba. Wajane walikumbuka maneno yake ya faraja aliyowahi kuwapa alipokuwa hana chochote. Maskini waliokuwa hawana sauti waliusikia mchango wake kupitia haki aliyosaidia kurejesha. Mzee Salum alisimama mbele ya umati na kusema, "Msilie kwa sababu alikuwa tajiri au maskini. Mlie kwa sababu alielewa ukweli akiwa amechelewa, lakini hakukataa kuubeba." Maneno hayo yaliingia mioyoni mwa wengi kama mbegu njema. Baada ya mazishi, kulizuka mjadala mkubwa mjini. Watu walianza kujiuliza, ni wangapi wetu tunaishi kama Bwana Majivuno wa zamani? Hivi tunawachukuliaje wale walio chini yetu? Kutokana na majadiliano hayo, vijana wa mji waliunda kikundi cha kujitolea walichokiita Moyo wa Huruma. Walitembelea maskini, magonjwa na wazee, wakisaidia kadri walivyoweza. Walichukua hadithi ya Bwana Majivuno kama kioo cha kujitathmini, si cha kumdhihaki. Ajabu zaidi, baadhi ya matajiri wa mji walianza kubadilika. Waliogopa kurudia makosa ya Bwana Majivuno wa zamani.
Wakaanza kulipa wafanyakazi wao mishahara ya haki, kusaidia jamii na kusikiliza sauti za wasio na uwezo. Mji uliokuwa umejengwa juu ya hofu ukaanza kujengwa juu ya mshikamano. Miaka mingi ilipopita, mto ule ule aliokuwa karibu na kibanda cha mwisho cha Bwana Majivuno ukajengwa daraja dogo. Juu yake wakaweka bango lililoandikwa, "Hapa alipoketi mtu aliyepoteza mali, lakini akapata utu." Wasafiri waliouliza maana ya maneno hayo walipewa hadithi kamili ya tajiri aliyedharau maskini, aliyewanyanyasa na kuwatesa, kisha akaanguka vibaya hadi akabaki bure. Lakini pia walipewa sehemu ya pili ya hadithi, ya toba, unyenyekevu na mabadiliko ya kweli. Na hivyo hadithi ya Bwana Majivuno ikaendelea kuishi, si kama kumbukumbu ya aibu, bali kama funzo la milele. Funzo linalosema, mtu anaweza kupoteza kila kitu, pesa, heshima, nguvu, lakini mradi bado ana pumzi, ana nafasi ya kubadilika. Na anayewanyanyasa wengine anajichimbia shimo lake mwenyewe, lakini anayenyenyekea huinuliwa na dhamiri. Hivyo ndivyo mji ulivyookolewa, si kwa utajiri, bali kwa somo lililoandikwa kwa maumivu ya mtu mmoja. Somo ambalo halipaswi kusahaulika kamwe.